Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kuna time moja alisema kwamba hata ukizima beat nini
New sound.
Pita
na
Niko na masela
kapela.
yes, sasa pale itakiwa beat lizimwe, umemaliza zile verse, beat lingekuwa limezimwa.
tunatafuta hela ya kupata chongo tukikosa hata pela. Tuko mitaani kama swas na zembwela, ukizima
Nakubali.
Sema sio issue.
beat mimi napita akapela, wengine na vikoba kama
Inakuwaje wanangu?
Kama kaa ganga.
Mko vizuri?
Tuko poa eh.
Kinoma noma.
Sana kabisa yani nimetisha.
Wewe ndo Wardi.
The fuck, mimi ndio what it
Wardi, Warda.
What it day, fucking nonsense.
Na huyo mwamba ndo S9.
S9 S9.
S9 maana yake nini?
Ni jina langu ambao mimi naitwa Shabani Salum Nyange.
Pandisha kidogo mic hiyo.
Okay.
Unaitwa?
Naitwa Shabani Salum Nyange. So ile S ya kwanza nikachukua ya Shabani na ile Nyange nikaona bwana EK iwe 9. So ile N ya mwanzo ikawa 9. Sema tu kwenye maandishi nikabidi nitumie spelling ya namba kwamba S9. So ni jina langu.
Kwa ni unyamwezi fulani.
Yeah, nipate unyamwezi fulani hivi.
Kama Shabani hivi Nyange limekaa Kiswahili sana eh?
Yeah, so unajua kufuata ile kibiashara na nini pia yes, unajua sijajikataa, yani ila tu ni jina la kisanii la.
Kwa hiyo umejikataa kwa kifupi. Sasa Nyange si ndo ungetambaa babake Diamond sijui nini humo? Ana Nyange?
Hamna, sasa tunaonekana kama tunatembelea upepo huo huo.
Lakini uhusiki naye.
Hapa anasusikia mimi naitwa Shabani Salum Nyange, lakini sihusiki na wale. Lakini sijajua faza, labda huenda katika kutembea tembea na nini.
Alafu yule mshua wake naye si hivyo hivyo Nyange, sijui Salum Nyange.
Salum Nyange na mwenyewe msho wake.
Dingi yupo?
Damu zangu ashafariki.
Sasa ungeuliza uliza mwanangu. Unaweza kuwa mwamba ndugu yako mchizi.
Ndo sijajua sema sasa tufanane, kwa hiyo mchizi Mkigoma siko Tutanga. Yaani niko tu.
Sasa baba si anapita pita sehemu yote.
Ya sema mzee kwa mtu wa kutembea kweli, sasa sijajua labda ilikuwaje na nini.
Dingi lakini mzee wa Tanga.
Mzee mtu wa Tanga.
Ni noma.
Kabisa.
S9. Kuna C9 pia producer.
S9. Ya najua namjua.
Wardi.
Yeah, what it day.
Naye Wardi tunatafsiri nini hapa? Wardi, Waridadi, umenipa midadi.
Kweli nakubali. Yani ukisema ku what it day. What it day bwana imetoka kwenye vipengele vingi niseme labda. Nikisema nianze kuelezea hapa what it day ilipotokea, da, so poa.
Itachukua muda mrefu.
Haitochukua muda ila wewe mwenyewe utaona da mchizi vipi kwani mbona kama kafanya viusho fulani.
Mieyusho. Kama mieyusho piga chini wewe.
Sikia bwana, yani kiufupi labda ningesema kwamba Waredi imetokana na mimi mwenyewe kupenda unyamwezi mwingi, yani mimi Mnyamwezi au vipi? Hasa nimerogezewa unyamwezi wangu yani nimekuwa kama nimerogezewa, yani nimesusiwa. Kwa hiyo unyamwezi inakuwa kama unapitiliza. Kwa hiyo sasa hiyo Waredi imetokana na WhatsApp. Kuitika leo unaitwa Dizo, mimi jina langu almaarufu mtaani Dizo.
Ndio sawa. Dizo.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naitwa Dizo, naitwa What Up. Si unajua What Up sasa ile What Up nikaibadilisha ikawa Warapa. Yaani unyamwezi ukazidi. Baada hapo unyamwezi ukazidi nikaona da baridi sio mimi napenda sana kuitika What Up, What Up nini sala. Nimefeel sana kuitika hivyo yani. Kwa hiyo inabidi nitafute jina yani ili mradi nisiwe tena naitika liwe jina. Naitika naam yani sio tena What Up tena. Hiyo What Up iwe jina ambayo ya kutafutia chakula kama hivi, jina la kisanii ambao nimetoka Warapa. Mimi naitwa Dizo, kwa hiyo nikachukua Ware nikabadilisha hiyo katika Warapa, nikatoa P ile nikaweka Ware, nikaweka E pale. Alafu nikachukua na ile D nikasema siwezi kuiacha D, D Dizo, alafu jina kubwa mtaani au vipi? Kwa hiyo nikachukua ile D nikaweka inakshi na E mbili zile, mradi ivutie, ikatokea Ware.
Kwa hiyo ni Wardi. Zamani pia uliwahi kujiita Warapa?
Nilikuwa napenda tu kuitika.
Kuitikia. Maana kuna mchizi anajiita Warapa, msanii.
Amwalapa au Warapa?
Warapa.
Basi hiyo Warapa na yeye sijai kumsikia, ila mimi nilikuwa napenda kuitika WhatsApp, yani ile WhatsApp Kiingereza unaitika wa ulikuitwa wa mtu fulani Dizo, naitika WhatsApp.
Yaani ni unyamwezi juu unyamwezi.
Nyamwezi jua Nyamwezi, ndio maana nikasema nimerogezewa.
Mnyama yani. Dizo mnyama.
Asa Dizo yenyewe mwanzoni ilikuwa inaitwa Dizo Munyama.
Kubali.
Ndizo Munyama.
Dizo Munyama Facebook, Instagram, nini, kongolo kongolo zote Dizo Munyama. Ila sasa hivi ndio niko serious na issue hii ya muziki, usanii, na tamia mama nitumie Waredi.
Wardi. Wardi.
Yeah.
Bwana tuko na Wardi, tuko na Shabani Nyange Salum C S9.
S9. Yeah.
Yeah.
Nakubali. Wewe ushawahi kutoa ngoma yako binafsi? Maana umeshirikishwa.
No, hapana, nimeshirikishwa tu.
Na hii ni ngoma ngapi kushirikishwa?
Hii ya pili nilishirikishwa kwenye nyimbo moja hivi na Kiota kama unafahamu, ilikuwa ni Cypher ya mwaka mpya 2022 nilikuwepo mule.
Ukachafua sana.
Kama VCR 5 fulani hivi nilipita mimi.
Mpango wenyewe kutoka kivyako vyako koje?
Huko ngoma ipo kichwa cha moto naandika. Yeah. Ila tu nadhani majukumu ya pale pale kwa sababu Hivyo ya maisha na nini, kutafuta kodi, ugali na muda huo.
Na muda pia upo, muda upo pia ndio
Mmerekodi studio gani nyinyi?
Tumerekodi New Sound.
Iko wapi?
New Sound iko Sinza Vatican.
Lakini mnaishi Mbezi.
Sisi tunaishi Mbezi.
Mbona Mbezi kuna Wakiki, kuna nini hamjaenda?
New Sound
Ni connection nadhani. So connection ya nini ile, na pia producer wa New Sound, rafiki yetu kama brother pia. So tukabidi tuanze na pale, ila Waikiki tutakwenda.
Oh, Waridi ni ngoma yako ngapi?
Hii ngoma yangu ya kwa kuitambulisha, hii ni ngoma yangu ya pili, ila yeah, of course ni ngoma ya pili, ila kuna ngoma zaidi ya hiyo. Fine.
Zipo stock bao.
Yeah, ipo stock yeah.
Yeah, so
Ila hiyo kwa kuitambulisha kama hivi ngoma yangu ya pili.
Na Mwamba wanaomkutana naye vipi?
Mwamba ni mshikaji wangu, yani ni mshikaji zaidi ya Brad.
Magetoni nini pamoja?
toka shule.
Yani kuacha tu magetoni kutoka skuli shule ya msingi.
Hata watoto wa watu nini pamoja?
Ya hata hiyo nakwambia Dizo Munya ma Facebook hiyo, ukiingia kule kimfano ndo unataka udaku, yani usearch kule boy, utatukuta tumechakaa kipindi hicho tunasoma skuli, yani si unajua tuko pamoja na mwanangu hapa S9.
Umechoka.
Si unajua tushatengeneza kikosi fulani kipindi hicho ndo yani bado vichwa vya moto tangia skuli shule ya msingi.
Shule.
Tushatengeneza kikosi kinaitwa Das Boys.
Das Boys.
Yeah.
Das Boys, ila kuna mwaneto mmoja sasa hivi hapa yeye ameacha na masuala ya muziki, ameacha kujihusisha na masuala ya muziki. Kwa hiyo kimekufa.
Sasa hivi anafanya nini?
Yupo tu ana run tu na maisha.
Ana maisha zingine tu zingine zaka.
Anavuta bangi?
Ana maisha zingine, hamna avuti bangi. Mshikaji hatumii kilevi huyo.
Hivi.
Chochote.
Hivyo bwana, si unajua.
Sawa sawa. Kwa hiyo mkwaju mwingine lini sasa Waridi?
Mkwaju mwingine tunataka kwanza tuforce mazingira ya video nini, kuisambaza zaidi ngoma yetu. Si unajua tunajipeleka wenyewe kwa sababu hatuna support yoyote. Kwa hiyo tunajitahidi kujikuna mkono unapofika. Lakini sisi lengo letu kwanza hii ngoma hii tuipushi kama video nini, audio yenyewe inabidi itembee zaidi, video pia inabidi itoke kali pia itembee, ndo tujaribu kuforce na tutoe kitu kingine cha moto zaidi.
Uandishi humu ulikuwa maneno majigambo tu.
So Majigambo kuna maelekezo pia yapo.
Chapter 1. Maelekezo chapter 1.
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Bwana, tuko na S9, tuko na Waridi, ngoma lao linaitwa
Dundo Madawa.
Dundo Madawa.
Dundo Madawa. Title imekuwaje ikawa Dundo Madawa wanangu?
Title imetokana na nini unajua? Dundo Madawa, sisi tuliwishi tutoe ngoma tuarushe masela au vipi?
Yeah.
Tunaongea bidi tuongelee kauli za kiserasera huko ndani. Sasa tutoe ngoma ambayo inahusiana na nini? Fine. Tutaka tuongee habari za widi widi hizi, nikaona serikali sio kweli kutokana na sisi wenyewe tunataka ngoma ifike mbali, tutaweza tukaongea vitu reality kama vile.
Sasa
Kwa hiyo tukaamua tuangalie ni Dundo Madawa, yani dundo alafu then ni madawa nani linakulevya fine, yani linakulevya.
tuangalie mitaa.
Wewe mwenyewe unaweza ukaitafsiri ni dawa fine, and dawa sijamaanisha dawa za pharmacy. Yeah. Unaweza ukatafsiri ni dawa, ila inamaanisha kwamba dundo linakulevya, yani si unajua.
Niko na Wanyamwezi hapa yani.
Yaani dundo lina maelekezo
Hatari yani.
Yani dundo lina maelekezo, yani kwamba mule unasikia kumbe inakwambia dundo madawa disease stop.
ndani
Sasa wewe mwenyewe utajua umaanishe vipi madawa yapi. Disease stop inamaanisha kwamba magonjwa yote yanakausha nini, alafu it make them wake up, yani wale wagonjwa wenyewe wale sasa imefikia
Chill.
naamka.
kipindi sasa wanaamka. Si unajua imefika kipindi sasa wanaamka.
Yeah.
Baada ya kuamka sasa wale wagonjwa na hilo ndo madawa au vipi? Wana bang sasa kinyamwezi mpaka bebezi waliokuwa kushoto kulia ni ile pozi kibao. Unajua ndio maana dundo madawa. Dundo madawa yani dundo linachambua chambua kila kitu. Si unajua dundo madawa to make them wake up you know, na vitu vingine.
Yeah.
Unakubaliana na Young Lunya, unamkubali sana ni?
Yeah, namkubali sana mchizi.
Maana nikiona kuna ulunya fulani hivi.
Mchizi namkubali sana. Afu yani licha tu ya kumkubali mchizi, ningependa tu nijiite kama mimi niliforce hayo hata ningependa nifuate kama role model wangu tuseme. Yaani nimfuatilie yeye kwa yani kama ni mkopi fulani hivi, lakini kukopi sio issue, lakini si unajua unaweza kuwatembelea tu ile. Lakini in short namkubali, yani tuache tu ya masuala ya.
Sawa sawa. Tunaweza kupata freestyle ya ngoma nyingine yote.
Sasa hivi hapa yeah.
Mdundo mwingine tofauti na Dundo Madawa.
Yeah, ipo Yeah.
Chano. Sema yenye maneno mazuri mwana.
Maneno mazuri yani.
Sio mambo ya madude dude nini.
Hapana, sitokani.
Tuko live unajua.
Tuko live. Sitokani.
Tuweze kapela.
Yeah, acapella. Okay, acapella. Okay, what it do? What it do?
Yeah. Hata ngoma ambayo umewahi kuandika.
Hata ngoma ambayo nishawahi kuandika ni okay. Kwanza naanza pozi sina, pozi sina kwa washikaji wanaojifanya wanijui jina. Screw, it's what it D, no bitozi sina. Takocho kozi unaweza pima. The way never ball like a gentleman. Cheki wamesiska wana sniff cocaine. Eti awanion kwenye top 10. Niko busy na sukuma mkokoteni. Ski, it's what it D and the sale. Kinchokoza gonna choose paradise or hell. Papa lies go and tell. Cool, meshapata slay queen. Dona ball naye kilotel. Wamesha fan, squeeze kuwa mbuzi kuwa nyau. Kuna nepa kati na kudai hizo dalili za zalau. Kunipa gwala kati snitch zo zarau. Kunigongea fege kati nozomia hizo pozarau. Sware day, sware day.
Kulelepa kati la kudai.
Zarau.
Alishai. Wanangu ma Instagram nini mnapatikana vipi tuue hapo?
Instagram napatikana kwa jina kwa jabish kwenye biashara Waridi. Waridi, Instagram yangu ya biashara ambayo ni ya kazi. Ila ni vimazingira mazingira hiyo haihusiki kwenye hichi kipindi ila Waridi.
Waridi.
Yeah.
Na Tozi.
Yeah, okay, na mimi pia yeah, mimi pia napatikana Instagram, so sijatumia S9 kule, nimetumia Shebi Rick.
Shebi Rick.
Shebi Rick R double E, yani Shebi underscore R double E K. Yeah.
Basi wanangu pamoja sana. Mungu awabariki bwana kwa mishe zenu nini mtoboe.
Asante sana sana, asante sana brother.
Inshallah.
Nashukuru. Nashukuru pia na mashabiki, support zenu zinahitajika kwa wingi sana kutokana na haya. Ili jambo sisi hatuwezi tukalifanya bila nyie.
Yeah.
Bila nyinyi hamna kitu kwetu sisi yani, si unajua. Kwa hiyo mashabiki ambao wanatusikiliza yani, napatikana yani mimi jina langu la kweli ni Shukuru, kama ambao wamepagawa Waridi, jina langu la kweli ni Shukuru, Shukuru Saidi, kama ambao naitwa Shukuru Saidi.
Wewe unaitwa Shukuru. Kutoka wapi? Makondeni?
Mimi ni Mnyamwezi,
Ah, huyu mwezi huyu.
Mnyamwezi wa Tabora.
mtoto wa Tabora.
Isevya.
Sevia.
Nakubali. Huyo tulikuwa na Shukuru Saidi.
Shukuru Saidi.
Sasa hivi anajiita Waridi huku da bwana.
Waridi.
Mambo yamebadilika ndugu zangu. Shukuru huyu huyu Shukuru anajiita Waridi.
Waridi,
Na Instagram vile vile.
Instagram kila kitu, makorokocho yote yani.
Na Shabani naye amejiita Nakubali.
S9.
Yes, keep.
Kabisa.
Ni noma, nimekubali. Na mbona una ngoma nyingi sana lakini Kama ngapi?
Sana sana sana. Na ngoma takriban kama 15 hivi ambazo ziko ndani stock.
Mbona Obey hatumfahamu sasa kama 15 zote hizo?
Nadhani hii ndio ngoma ya kwanza kabisa kuitambulisha.
Nyingine zipo ziko studio.
Nyingine zote ziko stock. Sijaachia ngoma hata moja. Na hii ndio ya kwanza.
Ngoma 15 umewekeza kwa muda gani humo tangu uanze kurekodi nini? Umekaa miaka mingapi?
Tangu 2020.
2020. Kwa hiyo miaka kama miwili hivi.
Yes.
Unatengeneza tu.
Yeah.
Sasa ngoma si zitayeyuka au zitachuja saa nyingine, maana kuna ngoma zinaenda na wakati unajua.
Kikubwa zaidi tunajaribu kutumia muda mwingi kuandika ngoma nzuri ambazo zinaweza kuishi. That's why sina wasiwasi wowote. Mfano hata MARIOO kama ngoma yake ambaye ametoa hivi juzi kati ya ngoma yake gani hii ya DX ya tangu 2019.
DX.
Kwa ukisikiza unaweza kusema hii imetoka jana, lakini ni ngoma ya muda kidogo.
Mmenikumbusha ma ex wanavoonewa this time. Ma kila mtu DX, mwingine X, yule mchizi kakutana naye kafuba.
Ndio.
Yule Mocco Genius anamkutana naye asema hana hata hela.
Ndio.
Huyu naye DX, yani ni X jamani. X wameonewa sana huu mwaka.
Ndio, ndio.
Ni noma kweli kweli. Hongera sana mzee wangu.
Shukrani sana.
Nani amekushawishi sana kufanya game?
Sana sana Bell 9.
Bell 9.
Yeah.
Sasa mbona kama una sound wakina Mario humu nini nini?
Mwanzoni nilikuwa na sound kama yeye, pia nisha sound kama wakina Beka Brozama, lakini najaribu kutafuta icon yangu mwenyewe. So
Da, umemtaja Beka, sijui yuko wapi yule mzee.
yule mzee wa my live band sana.
Kwa atakuwa na enjoy tutaona na issue zake za live.
Ndio.
Haya, wenzako hapo wamejitiga ma AKA nini nini, majina yao ya ajabu kabisa. Shukuru anajiita Waridi. Haya, Obey, na wewe jina lako la ajabu ajabu ni lipi?
Jina langu la ajabu ajabu kimaanishi jina langu halisia. Mimi natumia Amrani.
Amran.
Yes.
Amrani kidogo umesound vizuri.
Ndio, ndio.
Sasa kwa nini usijipige hiyo Amrani ukaamua ujipige Obey?
Si unajua, tunaona kama mambo yatakuwa hayaendi hivi.
Amrani nani?
Amrani Juma.
Amrani Juma.
Ndio.
Sasa Obey imekujaje? Maana wengine wenzako wameunganisha herufi, wewe imekuwaje?
Ile Obey bwana sale ilipopatikana, Zamani nilikuwa situmii Obey. Nilikuwa najiitaga Pizzo.
Pizzo.
Pizzo Keri.
Tumia watu wanabadilisha sana ma AKA.
Tumia Pizzo Keri, nikaona mbona kama silielewi. Nikaja najiita Kurasa.
Kurasa.
Kwa sababu kipindi hicho chote nilikuwa na rap rap sana. Nakumbuka mara mwisho kuja kuacha jina la Kurasa ni baada ya kuna kipindi nilikuwa na ukaribu sana na Darasa. Kwa ngoja nikaona kama mizunguko fulani hivi. Hebu ngoja niachane na ile jina la Kurasa nianze sasa kuimba. Nilikuwa napenda kuimba lakini nikasema hebu ngoja niingie rasmi kwenye kuimba. Ndio nika change Obey.
Bana, Darasa hiyo ulikuwa karibu naye amekusaidia nini? Au ulikuwa unasaidia kubeba mabegi tu ya Darasa?
Hapana, nilikutana naye nakumbuka Singida. Na nikamwomba msaada kuweza kumsaidia. Kipindi hicho mwenyewe bado hajaanza kujinyanyua. Yeah, alipenda ninachokifanya, akanipa namba zake za simu, akasema nikija Dar es Salaam nimtafute, lakini tunashindwa kukutana.
Cheki lakini hola.
Nikaa nikimcheki tunaongea vizuri sana.
Mishe nyingi.
So mara mwisho nimekutana naye ilikuwa ni 2021 mwaka jana nadhani.
Singida umeenda kufanya nini huko?
Singida kule ni kwa mamangu mzazi.
Ah, mama yuko Singida.
Yes.
Dingile?
Dingile iko Tanga.
Tanga. Kwa hiyo mtu wa Singida, mtu wa Tanga. Au uko katikati hapo?
Kote kote mimi.
Singida au Tanga.
Lakini nimekulia sana Tanga, nimezaliwa Singida. Kitanga nimekulia, nimesomea kule, kila kitu kule.
Raskazone?
Hapana, Muheza pale.
Muheza. Sehemu gani?
Rusanga.
Rusanga kwa kina Sharo.
Yes.
Kwa hiyo Atibulopo unamjua fresh.
Vizuri.
Kabisa.
Ndio.
Kivugo.
Wote nawapata.
Wamanya.
Nawamanya.
Ah, no magoli kweli. Haya bwana, hongera sana mzee wangu.
Shukrani.
Ngoma nyingine lini sasa?
Nadhani tuangalie kwanza hii ngoma. Nadhani baada tukipata video nzuri, then tukaweza kuipush vizuri pia, tunaweza tukaachia kazi nyingine.
Sawa sawa. Instagram unajitaje Obey?
Instagram natumia Obey TZ. YouTube pia ya Obey TZ.
Kwa leo umeambia wanao wakusikilize lini?
Ah, kawaida.
Kawaida. Bana, pamoja sana Obey.
Asante, shukrani sana.
Mungu akubariki sana kwa mishi zako.
Asante, shukrani.
Sawa. Okay, piga story na Obey hapo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.